President, kwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa na umeshuhudia wananchi wakibeba alama zote tatu na magoli matatu siku hii ya leo. Pengine mwanzo ilionekana kuwa ngumu sana baada ya kupata matokeo mabaya, lakini leo wananchi wameibuka na kuchukua alama zote tatu.
Huu ni mchezo wa mpira wa miguu na matokeo ya aina tatu, na haikutukatisha tamaa. Kilichotokea tulivyoanza, tulijua utafika wakati na sisi tutarejea katika ubora wetu. Tumeona leo vijana wameinuka, wamesimama kuhakikisha heshima ya Tanzania inaendelea kulindwa na kutetewa. Lakini kubwa ni washukuru wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu yetu kwa kujitokeza kwa wingi sana kuja kuishangilia timu yao. Wao wamekuwa sababu ya wachezaji wetu kuona kuna jambo kubwa sana linatakiwa lifanywe leo. Lakini pia niwapongeze wenyewe wachezaji na benchi zima la ufundi kuhakikisha kwamba safari yetu tuliyowaambia inawezekana na wanatuonesha kwamba kweli inawezekana ya kuitafuta hatua inayofuata imeanza tena upya leo.
Sawa sawa, mipango ikoje sasa baada ya kuona mnakuja kucheza na TP Mazembe, mnacheza na MC Alger, tayari mna alama 4?
Na sisi timu itaondoka tarehe 9 kuelekea Mauritania kwa ajili ya mchezo unaofuata na Al Hilal. Baada ya hapo timu itarejea kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa mwisho na MC Alger hapa nyumbani. Ndio mipango yetu mikubwa sasa hivi ni hatua kwa hatua, na niwaombe tuna nyinyi muwe karibu na timu muzidi kuona mambo mazuri ambayo yanakuja.
Kuna namna ambavyo mnafanya usajili hivi sasa, pengine dirisha dogo hili limefunguliwa, lakini taarifa bado hazijatoka rasmi. Taarifa zikoje mpaka sasa, Vice? Wananchi wanatamani kufahamu,
Wananchi wanajua wakitaka kufahamu taarifa za timu yao wakati wa usajili, muda utakapofika watazipata, na wanajua wapi watazipata, na tumekuwa na utaratibu huo kwamba wakati sahihi ukifika basi sisi tunatangaza.
lakini usajili unafanyika.
Tuna mwalimu mpya anaendelea kuiandaa timu, anaendelea kuwafahamu zaidi wachezaji na mahitaji yake kulingana na aina ya ufundishaji wake na anavyotaka timu icheze. Mimi naamini akituambia basi kuna mahitaji maeneo fulani, sisi nani tukatae? Wananchi wanataka kuwa furaha, tutawatekelezea wananchi.
Unadhani kwenye hayo mahitaji jina linalotajwa sana, mchezaji huyu ameonekana leo kuja kutazama mchezo wenu, Jonathan Ikangalombo, ni moja kati ya sajili zilizopendekezwa na mwalimu Ramovic.
Amekuja kuangalia TP Mazembe, timu ya kwao.
Mchezaji wa AS Vita na TP Mazembe ni vitu viwili tofauti.
Anatoka Kongo, Mazembe anatoka Kongo, ni mchezaji wa mpira, anapenda mpira. Huwezi kuwa huko Tanzania mechi kubwa kama hii na usifike uwanja wa Taifa. Sisi utakapofika wakati wa kutambulisha wachezaji wetu, kama tutasajili, tunatoa hofu, tutawaambia, hatufichi.
Asante.
Asanteni sana. Haya.